Hapa tunaye sahaba aljalil Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu, anatoka na yeye kuelekea Madina. Isipokuwa Makuraish walilihisi hilo na wakafahamu utokaji wake, wakapeleka kikundi cha maadui, kikundi cha Makuraish ili wamrejeshe. Suhaib akasimama na kukabiliana nao na akatoa mishare yake, na huku akiwaambia, enyi Makuraish, munafahamu hakika mimi nitakulengeni kwa mishare, na wallahi hamutonifikia mimi mpaka nikulengeni kwa mishare yote nilionayo, ikisha nikupigeni kwa upanga wangu, kipindi ambacho kuwa upanga huu utabakia katika mkono wangu, na hakutobakia chochote katika mkono wangu isipokuwa zaidi nitapambana na nyinyi. Faqalu lahu, Makuraishi akasema kumwambia, umetujia sisi ukiwa wewe ni fakiri, huna kitu, na mali yako ikawa nyingi katika mikono yetu, ikisha unataka kuhama kutoka Maka kuelekea Madina kwa nafsi yako na mali yako, wallahi tunaapa jambo hilo halitokuwa. Faqal, Suhaib akamwambia, araaitum, munaonaje? In taraktu lakum mali, nikiwaachia mali yangu, hal tukhilluna sabili, je, mutaniachia njia yangu ya kuelekea Madina? Qalu naam, wakasema ndiyo. Fadallahum ala almawdhi'i alladhi khabbaa fihi malahu bimakka. Suhaib Ar-Rumi anawaambia sehemu ambayo kuwa ameficha mali yake kule Makka. Wakamwacha akaenda na safari yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na tokeo hilo lililotokezea. Tokeo lililotokezea hilo la Suhaib kuiacha mali yake kwa ajili ya Allah, kuiacha mali yake kwa ajili ya kwenda kukutana na kipenzi chake. Kwa kweli hadathi hilo ama tokezo hilo, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na mawasiliano na kipenzi chake kwa kumtuma Jibril ampe habari juu ya tokezo hilo lilotokezea, kwa kuiteremsha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nas, na katika watu, miongoni mwa watu, man yashri nafsahu bitighaa mardhatillah, anayenunua nafsi yake ama anaiuza nafsi yake kwa kutaka uradhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, hakika Mwenyezi Mungu ni mpole mno kwa waja wake. Ameiuza nafsi yake kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutafuta uradhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Suhaib alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana naye kwa uso wenye furaha kabisa, huku akimwambia, rabihal bai'u Aba Yahya, yametia faida mauzo ewe Aba Yahya. Rabihal bai'u Aba Yahya, yametia faida mauzo ewe Aba Yahya. Rabihal bai'u, mauzo yametia faida, liannahu attarku lillah, kwa sababu hakuacha hayo aliyoyaacha isipokuwa ameyaacha kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, naizungumzisha nafsi yangu na nafsi yako wewe ndugu yangu Muislamu. Kila maasi ambayo kwa yamepambika mbele yako na ukayaacha, na hakukuwa na chochote kinachokuzuia baina yako na baina ya maasi hayo, ila umeyaacha kwa ajili ya Allah, basi utahisi katika nafsi yako rabiha albay'u, mauzo yametia faida, kwa sababu hapo hukuacha isipokuwa umeacha kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kule kuacha kwako kutakuwa na ladha kubwa zaidi kuliko ile ladha ya kufanya maasi yale. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe na azitie nuru nyoyo zetu kuweza kuacha kila kitu ambacho kuwa hakimridhishi kwa ajili yake, na kila kisasi ambacho kuwa wewe unaweza kukilipiza na hakuna kinachokuzuia baina yako na baina ya kulipiza kisasi hicho ila utaacha kwa ajili ya Allah, basi hapo utahisi rabiha albay'u, kwamba mauzo yametia faida, kwa sababu kutakuwa kule kusamehe kwako kuna ladha kubwa zaidi kuliko ile ladha utakayohisi kwa kulipiza kisasi. Na kila mwenye deni ameshindwa kulipa deni lake, ameshindwa kukulipa deni lako, na wewe ukaona bora umsamehe na ufanye kuwa ni sadaka na ukamstiri, badala ya kumfedhehesha na badala ya kulalamika na kusema huku na kule, basi utahisi rabiha albay'u, mauzo yametia faida. Satusbihu ladhatu sadaqa, itakuwa ile ladha ya sadaqa ni bora zaidi kuliko ile ladha ya kutaka wewe kurejeshewa mali yako. Na kila mali ambayo kuwa wewe utaiweka katika mkono wa fakir, na wewe ukatambua kwamba mali hiyo unaiweka katika mikono ya Allah kabla ya kuiweka katika mikono ya fakir, utahisi ndani ya moyo wako rabiha albay'u, mauzo yametia faida. Satafuku ladhata alata'u ladhata alakhdh, ile ladha ya kutoa itakuwa kubwa zaidi kuliko ile ladha ya kuchukua. Na kila tokeo ambalo kuwa litajaza moyo wako ghadhab na chuki na hasira kwa mke au kwa mtoto au kwa rafiki au kwa jirani au kwa mfanyakazi wako au kwa yoyote yule, ikisha ukajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shari hiyo na ukazuia ghadhabu zako kwa ajili ya Allah, utahisi katika moyo wako rabiha albay'u, yametia mauzo yametia faida. Rabiha albay'u, yametia faida mauzo. Utahisi ile ladha ya kusamehe ni kubwa zaidi na ni yenye ladha kubwa zaidi katika moyo, elfu mara zaidi ya mara elfu kuliko ile ladha ambayo kuwa wewe itakupelekea kuchukua haki yako na kulipiza kisasi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache tuliyoyazungumza, azijalie nyoyo zetu ni ziwe zenye kutekeleza, azijaze nyoyo zetu nur ya iman, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kuwa yastami'una alqawla, wanasikiliza kauli, fayattabi'una ahsana, na wakafuata lililo zuri zaidi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.